Paulo, hizo ni hesabu za magazi juto. Kama hujaelewa basi kimekulamba.
Hesabu ya nini? Magazi juto. Kwa hiyo maana mimi naenda kujuta. Kwa sababu shida. Ndio ndio ambao umeelewa. Mimi naenda.
Tuliandika majina ukutani tukizani na milele, kutoroka kuta za shule tukifata kelelele kwenye kwaya na michezo tulionekana mashujaa, kumbe ndani ya vifua dhuluba inatuchafua. Kalamu mkononi lakini akili iko kwako, huku mwalimu anafundisha, mimi nawaza pendo lako. Siku tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani hatuli, usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare yamejaa majeraha. Shule maumivu iliyofunika furaha. Tuliandika majina ukutani tukizani na milele, kutoroka kuta za shule tukifata kelelele kwenye kwaya na michezo tulionekana mashujaa, kumbe ndani ya vifua dhuluba inatuchafua. Kalamu mkononi lakini akili iko kwako, huku mwalimu anafundisha, mimi nawaza pendo lako. Tuliandika majina ukutani tukizani na milele, kutoroka kuta za shule tukifata kelelele kwenye kwaya na michezo tulionekana mashujaa, kumbe ndani ya vifua dhuluba inatuchafua. Kalamu mkononi lakini akili iko kwako, huku mwalimu anafundisha, mimi nawaza pendo lako. Siku tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani hatuli, usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare yamejaa majeraha. Shule maumivu iliyofunika furaha. Tuliandika majina ukutani tukizani na milele, kutoroka kuta za shule tukifata kelelele kwenye kwaya na michezo tulionekana mashujaa, kumbe ndani ya vifua dhuluba inatuchafua. Kalamu mkononi lakini akili iko kwako, huku mwalimu anafundisha.
Jennifer. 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 We Jennifer.
Omi.
Kwenye mabenchi ya mbao.
Jennifer huyo
anakuja.
Ngoja tumsubiri. Mimi mwenyewe namtamani sana.
Sio anajikuta nani yule?
Malaika.
Cha kunifurahisha bwana.
Kwa malaika gani? Mambo yamemjia giji ngiji ngiji. Hey sister.
Jennifer.
Unatoka wapi? Au ndo kama kawaida yako?
Hilda.
Ndo jina langu mie.
Nipishe nipite, maana sijisikii vizuri kabisa.
Nikupishe upite? Yaani mimi nimekaa hapa kukusubiri, nimepigwa na jua, afu mnyoa tu nikuache upite.
Ulikuwa unajifanya mjanja. Yaani nikikumbuka nahisi kuzimia yani. I say dunia ni duara. Jennifer wewe huyo uliyekuwa unajifanya malaika wa shule, leo kiko wapi? Kimekulamba. Kimemlamba. Nakumbuka ile siku mimi nilipofumwa na barua darasani. Unaikumbuka?
Uliongea sana, papara nyingi, mdomo ulichongoa, dharau. Leo kiko wapi Jenifa? Mimi mwenye barua au wewe? Ajikuta nani huyu?
Malaika, mlinda heshima ya shule.
Vipi hapo? Najua asili yako. Ko ukileta tu mdomo, shule nzima itajua. Mara kuumwa, mara ukimbie darasani unatuletea maigizo. Haya. Unaweza kaenda. Yalikuwa machache tu. Usinitolee macho wewe. Wewe vipi wewe? Sasa tukakufanya kitu kibaya chiko au katoto kakatoka. Koma mwenyewe. Hebu twende zetu bwana dukani. Achana na huyo.
Linus.
Na Michael.
Mbona unaonekana kama vile mtu wa mawazo sana?
Ni kweli unachokisema. Nina maswaibu kidogo yalinikuta. Ndio maana unaona hata shule sikufika. Na hii ni issue ya kifamilia sana.
Pole sana.
Asante Michael.
Hapo isitoshe, walimu wamekuulizia sana darasani leo. Kuhusu hujaonekana. Sijui una shida gani.
Ni kweli Michael, lakini naomba nikuelezee kiundani zaidi kwa sababu nadhani wewe ndio BFF. Kuna issue inaonisumbua sana pale nyumbani, hususan mama. Walikuwa na ugomvi wa familia, lakini ugomvi wao umenihusisha hadi mimi.
Da.
Kwa hiyo nilijaribu sana kupambana katika hili. Naona kabisa nashindwa. Na kila nikimulika taa mbele, naona kabisa mimi shule naenda kuiacha, na naona kabisa hatima yangu inaishia hapa Michael.
Hapana, usifike huko. Sawa, usifike huko. Mambo yatakaa sawa. Sasa wamenipa hii hapa, barua hii hapa. Kwa hiyo jaribu kuipitia uone.
Sawa Michael, kabla sijaipitia, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Wewe ni BFF wangu. Kwa hiyo cha kusema katika hili lilotokea nyumbani kwenye familia yangu, naona kabisa taa iliyokuwa imemulika inafifia. Naona kabisa nafikia tamati.
Hapa.
Naona ndoto zangu zinaenda kuzimika.
Hapana, usijikatie tamaa. Wewe najua mimi na imani mambo yatakaa sawa. Wewe pitia kwanza hapo, baadaye tuendelee. Mbona mshangao? Wewe mwanangu, wewe kaza. Sawa, tuliza moyo. Mambo yatakaa sawa tu. Kwa usiwaze sana. Mambo yatakaa fresh, sawa?
Sio kama napenda, ila inanilazimu. Na sio kwa makosa yangu, na imani ni familia. Lakini kinachoniumiza kichwa, ugomvi wa familia unanihusisha mimi. Na naona kabisa taa za mafanikio yangu zinafifia. Naona nafikia tamati.
Hapana. Hayo ni mawazo mabaya. Jaribu kufikiria tena kwamba yani mawazo unayowaza sasa hivi yatakuja baadaye kuna nini. Kwa hiyo jaribu tu kuwaza maana baadaye tutakuja tuende pale shuleni. Mimi kama vipi nitaenda kukuombea msamaha kama kakaako.
Poa Michael. Nashukuru kwa kunikumbuka na nashukuru kwa kutambua thamani yangu. Najua nini tunafanya.
Lakini nakuomba waulize kwanza wazazi wako, wakikataa basi ndio maombi. Sawa?
Hakuna noma. Asante sana Michael.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Na imani utakaa sawa.
Poa.
Haya.
Sawa, karibu sana.
Haina noma.
Asante sana. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mzima, karibu.
Habari yako mwalimu?
Salama, karibu tupo mzee Marwa.
Asante sana. Mwalimu mkuu imemkuta?
Ametoka kidogo ila karibu tukuhudumie.
Asante sana. Mimi ni mzazi wa Rugobi. Leo Rugobi ana siku 3 hajaonekana nyumbani kwangu. Nimejitahidi kumtafuta Kwa majirani, hospital, sehemu mbalimbali, kwa kweli sijapata mafanikio.
Mzee Marwa, labda kama unazungumzia mtoto mwingine. Lugobi tuko naye hapa tangu Jumatatu alikuwepo, Jumanne alikuwepo, na leo asubuhi nimeongea naye mstarini. Lugobi yuko darasani.
Lugobi yupo?
Mzee Marwa, Lugobi yuko darasani. Hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka kuongea naye leo mstarini. Lugobi yuko darasani. Madam Naomi, naomba unisaidie kunisemeshea Lugobi wa kidato cha pili aje hapa ofisini.
Sawa.
Ya tuli usaliti teo fichiki mapenzi ya sare iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani ya tuli usaliti teo fichiki mapenzi yamejaa majeraha.
Lugobi, sogea hapa.
Lugobi, ulikuwa wapi?
Hapana anko, nisamee.
Nakuuliza tena, Lugobi ulikuwa wapi?
Kweli anko, nisamee. Mimi sikuweza kurudi nyumbani kwa sababu ile pesa ulionipatia matibabu ya bibi nilipoteza.
Nini?
Ndio maana sikuweza kurudi nyumbani.
Pesa Lugobi umepoteza?
Kuna rafiki yangu mtaa wa jirani ndo nilipokuwa naishi.
Mwalimu.
Naam.
Samahani, naomba niondoke na Lugobi tukayazungumze nyumbani kifamilia. Samahani sana mwalimu.
Sawa mzee Marwa, hili ni swala la kifamilia, anahitaji shule ya nyumbani, lakini Lugobi utachukuliwa hatua za kinidhamu kwa kutia taharuki kwa mzazi utakaporudi shuleni.
School tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani ya tuli usaliti kwenye mabenchi ya mbao.
Good morning, how are you? Kaeni.
Benchi ya mbao.
Leo tunaenda kujifunza magazi juto. Nini? Magazi juto. Maswali ndio haya. Kuna mwenye swali? Wewe hapo.
Samahani mwalimu. Mbona maswali uliotupa yana majibu pia? Kwa mfano swali la pili, 4 mara 2 ni sawa na 8.
Sio majibu. Ngoja niwarekebishie. Sawa. Kazi mmeiona? Kuna mtu mwenye swali? Hakuna? Hakikisheni mnafanya vizuri na madaftari yangu yafike kwa wakati ofisini. Mmenielewa? Ndio. Sasa msifanye kazi yangu, ndio mtajua kwamba hivi mimi ni kichaa.
Sawa madam.
Paulo, hizo ni hesabu za magazi juto. Kama hujaelewa basi kimekulamba.
Hesabu ya nini? Magazi juto. Kwa hiyo maana mimi naenda kujuta.